Serikali imewataka wawekezaji waliopatiwa maeneo au ardhi kwa ajili ya uwekezaji katika mikoa yote ya Unguja na Pemba na wakashindwa kuyaendeleza kujisalimisha kwa kufika katika ofisi za ardhi ndani ya siku 14. Akizungumza wakati wa ziara ya kutembelea na kukagua ili kubainisha maeneo ya uwekezaji na utatuzi wa migogoro ya ardhi, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Riziki Pembe Juma amesema yeyote asiyetekeleza agizo hilo sheria itafuatwa, ikiwa pamoja na kuyarudisha maeneo hayo serikalini ili wapewe wawekezaji wengine, huku Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji Mudrik Ramadhan Soraga akieleza kuwa watafanya uchunguzi kuwabaini wawekezaji waliochukua maeneo au ardhi kwa lengo tofauti kama vile mikopo au kuuza viwanja.
Kwa mujibu wa sheria zetu za ardhi ya Zanzibar, wale wote ambao tumewapa maeneo tukawapa mpaka na lease bila ya kuyaendeleza, tunawaomba ndani ya wiki mbili kuanzia tarehe leo tunazungumza, tunaomba mpaka tarehe 15 mwezi wa pili, kwa maana Februari, kuna wengine hawafahamu Kiswahili vizuri, tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2021, kwa hiari zao waje wenyewe wao wajisalimishe wenyewe Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Wakishindwa kufanya hivyo kwa kutumia sheria zetu hizi za Zanzibar za ardhi na sheria za nchi, basi maeneo haya yote yatarudi serikalini na tutawapa wawekezaji wengine ambao wao wana nia ya kuwekeza moja kwa moja. Na naomba sana maeneo haya kwa maeneo yote ya Zanzibar nzima, kuanzia Unguja na Pemba yake, kwa maana kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, mkoa wa Kusini Unguja, mkoa wa Mjini Magharibi kama wapo pia na wao, lakini vile vile kwa mkoa wa Kaskazini na Kusini Pemba, wote tunasema ndani ya wiki mbili mpaka tarehe 15 Februari waje kujisalimisha wenyewe wao Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi.
Kiutaratibu, tunapokuwa tumeshakupa certificate ya kuwekeza, tunakupa miezi 6 uanze kutuonyesha ule uwekezaji ambao unataka kufanya. Maeneo mengi ambayo tumepita tunakuta kwamba yameshakaa yana average zaidi ya miaka 5 mpaka 10. Sasa una certificate yetu ya uwekezaji, lakini hakuna uwekezaji ambao unaofanya. Hili zoezi ambalo tumelifanya leo lilikuwa ni kupitia maeneo ambayo tunataka kuyaainisha kuingia katika land bank ya uwekezaji, ili mamlaka ya ZIPA kama mamlaka iwe na uwezo wa kuyatoa haya maeneo kwa wawekezaji ambao tunataka kuwapatia. Matokeo yake tumekuta katika ukanda wote huu wa bahari maeneo mengi bado hayajaendelezwa. Kuna kuta kubwa tu na wengine wanapanda misitu mbele kwa ajili ya kuficha hata zile kuta ili zisionekane kwamba yamezuiliwa. Na huu ni ujanja ambao tunauona unatumika hasa kwa wale watu ambao wanachukua mikopo kule nchi za nje. Wanatumia haya maeneo kwa ajili ya collateral, wanafanya speculations, na usikute kwamba kama tutafanya uchunguzi wa ziada kwamba haya maeneo tayari yameshaanza kukatwa na yanauzwa. Kwa hiyo na mimi nataka nisisitize tu ujumbe ule wa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwamba watu wajitokeze ndani ya hizi wiki 2, tupitie upya haya maeneo na tujue mwenendo wake utakuwa vipi.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Masudi Ali Mohamed amesema kuwa serikali haitamfumbia macho yeyote atakayehusika na jambo hilo, kwani sasa si wakati tena wa kupimana.
Mimi niwasihi tu watu ambao wanamiliki hayo maeneo, hakuna ambaye hatagusika. Vyovyote utakavyoona upo, tutakugusa. Kimsingi ni kufata haya maelekezo yaliyotolewa kwa mujibu wa sheria. Ndani ya hizo siku zilizotolewa kufikia tarehe 15 Februari, basi kila ambaye anamiliki ardhi na hakuiendeleza katika shughuli za uwekezaji, kwa maana alipewa kwa lengo lililokusudiwa, afike Wizara ya Ardhi kwenda kujisalimisha. Akitaka kupima kwamba yeye labda mimi ni mtu wa aina fulani sipaswi, ajue anapima kipimo ambacho hajui urefu wake. Si wakati tena kupimana katika awamu hii ya serikali ya nane. Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana kwamba ardhi lazima iwanufaishe wananchi. Haiwezekani watu wachache wamiliki ardhi kwa sababu tu wao ni wana fedha nyingi au kwa sababu ya nafasi. Hapana. Hayo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza, na sisi tunasisitiza kama wasaidizi wake. Tunataka hayo yafike mwisho.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.